Serikali imeshauriwa kutatua migogoro ya mipaka iliyopo katika mapori ya hifadhi ili kuepuka maafa yanayoendelea kutokea kati ya wananchi na askari wa wanyamapori hapa nchini.
Ushauri huo umetolewa na baadhi ya wananchi wa wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma baada ya tukio la askari wa pori la akiba katika kata ya Siria kudaiwa kumpiga risasi mfanyabiashara wa sukari guru katika eneo la jirani na pori hilo. Mwandishi wetu Malio Cheto aliyepo Kondoa anatuarifu zaidi.
Ni eneo la tukio ambalo aliuawa mfanyabiashara wa sukari guru Tito Lohai na askari wa wanyamapori katika kata ya Seria wilayani Kondoa siku ya Desemba 31 mwaka jana. Mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza mkasa ulivyotokea hadi kijana Lohai kuuawa na askari wa wanyamapori kutoka pori la Swagaswaga lililopo katika kata hiyo.
Ndio akaja akashindua hapa na pikipiki, ndio akawa amedondoka baada ya kupigwa na risasi. Hapa wengine walifuta, ilikuwa nyingi sana siku ile.
Na hiyo gari yao ilikuja kusimama wapi?
Gari hiyo hapo ilisimama hapo, ikakunja kona hapa, Wakampakia ile guru, wakafungua wakapakia, Wakafunika turubai na pikipiki wakapakia, wakafunika turubai, wakaingia porini.
Ndio ikampakia. Na pikipiki.
Mimi nilikuwa nyumbani kwangu pale, nikasikia mlio wa risasi ya kwanza, ya pili, nikatoka. Nilivyotoka nikaiona gari na pikipiki zilikuwa zinafugusana.
Sasa walivyomchukua kwa haraka haraka, baada ya kuona watu wapo, wakamchukua wakampeleka moja kwa moja porini. Kwenda kufika kule, yule manager kweli aliambiwa kwamba bwana, mheshimiwa, huku tumeua jangili, yuko porini. Manager kweli kwa taarifa kamili kwamba aliondoka na kweli akaripoti polisi kwamba kuna jangili ameuawa porini.
Je, wananchi wa kata ya Seria wana mtazamo upi kuhusiana na kuwepo kwa pori la akiba la Swagaswaga katika kata yao?
Kwa taarifa vizuri, hatuna shida na mpaka, sisi tunapenda tuwe na game reserve, sio kwamba tunakataa mpaka wa Kinyamera. Huu ndio unayetuletea matatizo na mpaka tunaonekana tunanyanyasika.
Mpaka sisi tunaujua wa zamani huko reserve Swagaswaga na milima uliopitia tunajua moja kwa moja.
Mpaka sasa askari watatu wa wanyamapori wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani Kondoa kwa tuhuma za kumuua Tito Lohai na muda wote watafikishwa mahakamani. Malio Cheto, TBC, Kondoa.
TBC ilifika katika ofisi za kamanda wa polisi wa wilaya ya Kondoa Mohamed Kitia, ambaye amesema hawezi kulizungumzia swala hilo, huku jitihada zikiendelea kumtafuta mkuu wa wilaya ya Kondoa Veneranda Makota, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kondoa, kuzungumzia swala hilo.